Kampuni ya mawasiliano ya Tigo nchini Tanzania sasa imejipata pabaya baada ya kudaiwa kutoa taarifa za siri za mawasiliano za mwanasiasa wa Tanzania Tundu Lissu kabla ya jaribio lake la kuuawa.
Walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator wa Tigo anaitwa Michael Clifford akasikia kwenye mkutano, kwenye kikao cha simu, the telecall, akasikia kwamba yule jamaa aliyepigwa risasi yule, sisi ndio tulikuwa tunatoa data zake, sisi ndio tulipewa kazi na serikali ya Tanzania ya kumfuatilia. Kwa Michael Clifford akaanzisha uchunguzi. Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana, nimeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake.
Kulingana na gazeti la The Guardian la Uingereza ni kwamba ushahidi uliowasilishwa katika mahakama ya London, kampuni ya Tigo inadaiwa kutoa taarifa za simu za kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu kwa serikali ya Tanzania kabla ya jaribio la kuuawa kwake mwaka 2017. Inadaiwa kwamba Tigo ilitoa taarifa za simu na eneo la Lissu kwa mamlaka za Tanzania kwa muda wote wa saa katika wiki zilizotangulia kabla ya shambulio hilo lililotokea tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Mpango huo ambao Tigo haudai ulifunuliwa na Michael Clifford aliyekuwa mchunguzi wa ndani wa kampuni hiyo katika mahakama ya London mwezi huu.
Ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom, Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini? Kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Sasa jana nimesema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira.
Clifford ambaye pia ni afisa wa zamani wa polisi wa Metropolitan anadai kwamba alifukuzwa kazi kwa sababu ya kuibua wasiwasi kuhusu swala hilo. Kutokana na hayo, Lissu sasa anataka uchunguzi zaidi ufanyike ili kuwatambua washambulizi na hatua kali zichukuliwe kwa kampuni ya Tigo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Wewe uliniambia utakuja alafu sikuona.